Mpango wa serikali kujenga kiwanda cha usindikaji samaki ziwani Naivasha unalenga kuimarisha sekta ya uvuvi ambayo imedidimia miaka hivi majuzi. Hii ni moja ya hatua ambazo zinanuia kupunguza utegemezi wa samaki kutoka mataifa ya kigeni.
Serikali inanuia kujenga kiwanda cha kuchakata samaki pamoja na majokofu ya kima cha shilingi milioni 100 ziwani Naivasha, kaunti ya Nakuru. Haya yanajiri baada ya idara ya uvuvi kupokea boti la shilingi milioni 50 la kushika doria kuimarisha usalama ziwani humo. Shirika la huduma kwa wanyamapori nchini KWS lilitoa shamba la kujengea kiwanda na kituo cha vyombo vya majini. Akizungumza na wavuvi katika kituo cha Kamere Naivasha, waziri wa uchumi wa majini na masuala ya bahari Salim Mvurya alisema hatua hii inalenga kuzidisha uzalishaji wa samaki nchini.
Tunajua hawa samaki hapa wanatosha, hapa ziwa Naivasha tukiboresha, tuboreshe Baringo, tuboreshe Turkana ambayo iko na mango tilapia, tuboreshe ziwa Victoria na tuboreshe bahari ya Hindi. Hiyo mambo ya samaki sisi wenyewe tunaweza mudu.
Waziri Mvurya alidokeza kuwa ziwa Naivasha lina uwezo wa kubadilisha maisha ya wavuvi kiuchumi, huku serikali ikijizatiti kufanikisha haya na kupunguza uagizaji samaki kutoka China.
Ni aibu kubwa kwamba tuanze kuagiza samaki kutoka nje. Tunataka samaki wetu tuhakikishe ndio tunaboresha sasa tuweze kupeleka nchi za nje, sio sisi hati kufanya import ya tilapia.
Wavuvi wameshauriwa kujiunga na makundi ya ushirika kuwaweka katika nafasi nzuri ya kunasa ufadhili wa kifedha na msaada kutoka kwa serikali. Kadhalika, Waziri Mvurya alitangaza suluhu kwa matukio ya uhaba wa samaki katika maziwa yapishayo hatua kandamizi kiuchumi za kuyafunga kwa muda.
Hapa Kisumu tunafanya mradi inaitwa Kabonyo Kanyagwal Aquaculture Center of Excellence kwa bilioni 1 na kila mwaka itazalisha mbegu milioni 7. Kwa hivyo kama samaki wanapungua katika ziwa zetu, wanaweza sasa kuendelea kuboresha.
Hii ni moja ya hatua za serikali kupunguza utegemezi wa samaki kutoka mataifa ya nje baada ya uzalishaji kupungua. Kwa mujibu wa takwimu za idara ya uvuvi, mwaka 2021 Kenya iliagiza samaki wa thamani ya shilingi bilioni 2.47 kutoka mataifa 19 ya ugenini. Laban Shaban, NTV.